Asha Joginda, Asha Anita,
Chairman.
I want to categorically say mbele ya mchungaji leo kwa hii ofisi that both of you are thieves. Yes, nyinyi wakora. Na sasa ile kitu tu nataka kujua ni mtuambie, how dare you steal in the house of the Lord? Eh? Mnawezaje iba kwa nyumba ya Bwana? How can you do that? How can you do that? Eh?
Chairman, sisi hatujaiba sadaka yoyote yake.
Wacha kujifanya mpole. Wacha kujifanya mpole. It is very obvious, mchungaji, that hawa wawili walifungua sanduku ya sadaka, wakaiba sadaka yote, wakabakisha 30 bob. 30 bob. Alafu mkakatakata makaratasi mkarusha huko ndani, ndio tufikirie washirika wetu wanatoa sadaka ya makaratasi. Eh? How can you do that? How?
Chairman, sisi. Mimi na Joginda chairman.
Hey, yes, that's what I'm saying.
Hata pasta anajua tu vizuri funguo za hiyo sanduku ya sadaka zinakuanga tu na watu wawili. Ukweli Joginda?
Eh.
Na ni wewe tu na pasta, hakuna mtu mwingine ako na funguo. Alafu unasema si ndio tumeiba.
So what are you trying to say? What are you trying to say? Unajaribu kusema ya kwamba mchungaji wetu, pastor, ambaye amemwagiliwa mafuta na Bwana, mnajaribu kusema yeye ndio mwizi? Is that what you're insinuating?
Chairman, hapana, hapana chairman, hujanielewa. Ai, pasta haizi kuwa mwizi. Obvious pasta haizi kuwa mwizi.
Yes. Yes.
Hapa mwizi ni mmoja tu.
Yes.
Na huo mwizi ni wewe. Wewe ndio mwizi.
Anita. Asha Anita, ni mimi unaita mwizi?
Eh.
Chairman wa kanisa mnaniita mwizi?
Wewe ndio mwizi. Wacha kunipigia kelele.
Wewe ndio mwizi chairman. Wewe ndio mwizi, nani mwingine?
Mnaniita mwizi?
Ni wewe tu.
Wewe ndio mwizi, wacha kuniongelesha.
Yaani hamna heshima.
Mimi kwanza hata naona wewe ndio ulichukua hiyo pesa, alafu sasa unataka kutuwekelea mimi na Joginda. Ndio kule hiyo pesa peke yako.
Eh.
I am not a thief. I am not a thief.
Ni wewe ndio uliiba hiyo pesa.
These are the thieves. Nyinyi ndio wezi.
Ni wewe.
Wewe ndio mwizi sasa.
Hebu tuheshimiane tafadhali, kila mtu akae na jina yake. Msinipe jina yenu. Nyinyi ndio wezi, mimi ni chairman.
Chairman mwizi. Wewe ndio uliiba hiyo pesa.
Yeah, chairman mwizi. Wewe ni chairman mwizi.
Alafu unasema hapa ni sisi.
Mwizi wewe.
Nimewaambia tuheshimiane, nyinyi ndio wezi
Hata
Ah, wewe ni mwizi
na
tuheshimu, hata tuheshimu ni
wewe.
sitaki mambo yenu.
nini? Unataka
Sasa tubishane na wewe ndio
Msinikasirishe,
kuheshimiwa na hutaki kuheshimiwa.
mwizi. Si wewe ndio mwizi.
msinipandishe sukari.
Unataka kuheshimiwa na
Mnajua naweza weka Yesu chini.
Ah, wewe ndio mwizi.
Nyinyi niwabebe juu hivi.
ushike, usinishike mimi.
Ah.
Nini? Niwapige.
Usinishike.
Wewe.
Order! Order! Can I have order in my office?
Usinishike tena.
Wewe Anita, unasikia na makeup ama eyebrows?
Pastor. Pole.
Order inamaanisha unyamaze, unasikia?
Pole.
Mchungaji na mimi
Chairman, kaa chini.
ni pastor, mimi pastor niheshimie kwa hii kanisa mimi.
Chairman, nimesema order. Order means keep quiet. Na ukae chini. God hate arguments. Si nimewafunza neno, mnajua hivyo? Our God hate arguments. Katika kitabu cha Wathesalonike chapter 16, God hates arguments. Our God is a God of peace. So I'm only going to ask you only one question, and I only want the truth. Because our God hates lies. Si mnajua hivyo? Our God hates lies. So, nani aliiba sadaka ya kanisa?
Nani sisi ni chairman, nishakwambia huwezi kuwa mwizi, ni huyu.
Ni chairman. Ni chairman pastor, hakuna mtu mwingine.
Pastor, hawa ni wezi. Hawa wawili ni wezi, na hata ukifanya uchunguzi utaona ya kwamba hawa ndio wameiba hiyo sadaka.
Uchunguzi gani? Uchunguzi gani unasema ifanywe? Wewe ndio mwizi na wewe ndio ulichukua hiyo sadaka.
Wewe ndio mwizi tu hapa.
Na usiniangalie hivyo, ni wewe ndio ulichukua hiyo sadaka.
Can you shut up? Ni nini?
Ninyamazie.
Pastor, aka ni kanini? Aka ni kanini? Mimi unajua kanaweza tafuna na niteme na nitupe huko takataka nonsense.
Chairman! Chairman!
Rubbish.
Utafune haka. Wewe, mind the way you are talking to her.
Pastor.
But utafune hao wasichana wengine wa kanisa lakini si aka. Aka unajua vizuri nimeka preserve unafaa kukaoa. Alafu unasema utakatafuna. Aka ni kangu.
Unaona hata kamekuibia roho pastor.
Kwa hivyo utafune mwingine, utafute mwingine wa kutafuna lakini si aka.
Amen.
Kamekuibia hadi roho na ninakwambia nini?
Nyamaza, shut up. Kameiba roho ya nani? Roho yangu iko na Mungu. Haka ni kasinderela kangu. Lakini sasa hivi uko kwa kesi, lazima ni act accordingly. So, chairman unasema si wewe.
Ndio mchungaji.
Na pia hao wanasema si hao. It seems here one of you does not want to be honest. So kenye nitafanya, we are just going to wait for next Sunday. Washirika watoe sadaka. Wakishatoa sadaka, hiyo offertory box tutaibeba tuilete kwa ofisi yangu. Alafu tuifungue tukiwa pamoja.
Tukifungua tupate makaratasi hapo ndani, Bwana Chairman, then tutajua kuna washirika wanacheza na akili zetu. Instead watoe pesa, wanakunja tu karatasi, wanarusha ndani ya sanduku ya sadaka. And that will show that none of you is guilty. Lakini tukikuja na hiyo factory box hapa, tufungue tupate imejaa tu pesa tupu, then that will show that either wewe ama nyinyi wawili, one of you is a thief. Kwa hivyo nikigundua mmoja wenu ni mwizi, I'm going to throw you out of my church because I cannot entertain one nohos, thieves, magondi in my church. Unasikia?
Baba, kwani kwa kanisa yetu kuna wezi?
Ah, Kajunia, kwa hii kanisa nikaa kuna watu wameingiwa na pepo ya kuiba, lakini usikuwe na wasiwasi, nita deal nao. Sasa sawa? Siku Sunday school mnafundisha the 10 commandments, no stealing. Kwa hivyo inatuka pale chini. Nita deal nao mwizi, usikuwe na wasiwasi, lazima nitamkamata. So I guess tumeshamaliza penye tumeongea, sawa sawa, on Sunday. Kwa hivyo mnaweza ondoka. I want to have some time with my son.
Kweli pastor.
Junior, mlifundishwa nini leo Sunday school?
Yes. Mimi siongeangi na wezi.
Junior,
Yes.
unaita chairman wa kanisa mwizi?
Hapana, mimi sijamuita mwizi. Nimesema tu usiongeangi na wezi. Ama chamani, umesikia kama nimekuita mwizi?
Okay, hapana. Okay, pastor, wacha niende. Tuongea Sunday.
Sasa chairman, take care. Wameenda.
Eh.
Wameenda. Junior, acha nikuambie umefanya kazi nyingine safi, lakini pale umenikosea, unaweza jaiba sadaka alafu ubakishe 30 bob hapo ndani. Si nilikuambia ibe kila kitu.
Niliona nibakishe pesa kidogo.
Hapana. Ungeenda na kila kitu, sawa sawa. Next time nikikuingisha kwa sanduku ya sadaka, uchukue kila pesa zote, sawa sawa. Usibakishe kitu yote.
Sawa dad.
Sawa? Ah, lakini leo umefanya kazi mzuri leo. Leo nao umenifurahisha. Actually, twende nikakubaie Guinness. Wewe ni mtoto wangu wa nguvu, twende nikakubaie ka Guinness ama kanusu. Wewe lazima nikakuspoil. Twende, shika hii. Yaani ukikula. Lakini ukulie nje. Lazima ukunywe ka Guinness. Wacha niibe maua nikauze. Secretary ata replace. Mwambie karao nimeokoka, sitorudi tena kunyonga Wakenya. Hey, mwambie karao nimeokoka, sitorudi tena kunyonga Wakenya. Nyonga, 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 nyonga,
Sitarudi tena kunyonga Wakenya.
Mwambie karao
Nimeokoka, sitarudi tena kunyonga Wakenya. Mwambie karao, nimeokoka, sitarudi tena kunyonga Wakenya.
Nyonga, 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 sitorudi tena kunyonga Wakenya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Give the Almighty God a round of applause. Hallelujah. Amen. Amen. Kanisa. Kanisa la Bwana. Mnajua hiyo wimbo ni ya nani? Hiyo wimbo ni ya our well able and talented chairman. Hallelujah. Hallelujah. Baba amemuinua akacompose wimbo unaitwa Nyonga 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 Nyonga. Hallelujah. Amen, amen. Mtaipata pale YouTube. Hallelujah. Hallelujah. Na mnajua vixen wa hiyo wimbo ni nani?
Walisema hawatalipwa lakini watashikana na chairman wa produce wimbo.
Amen.
Na Vixen walikuanga our well able ushers.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Last Sunday.
Ah, glory, glory, glory.
Last Sunday we preached and prayed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mnakumbuka tukiombea county tofauti. Do you remember? And I'm telling you, transformation happened in the county of Kiambu. Mlisikia? Vijana walianza kujituma. People started working there with faith. Kama nasikia kuna kijana mmoja alianzisha hii kazi ya kuuza smoky, akanunua kale katroli. Imagine alikuwa anauza, alikuwa na hiyo troli hapo kwa station yake na hata ndani hakuna smoky. Alikuwa anauzia watu avocado pasua.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na kuna kijana mwingine Mombasa hakuwa na capital, lakini akaanzisha hoteli na kikombe moja.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni nani? Customer walikuwa wanaingia kwa ile hoteli, anasema hii chai mtakunywa mmoja mmoja ama atamshia, na customer wanasema haina shida.
God did. Amen.
Hamna shida.
Amen.
Hamna shida. Haleluya.
Amen.
To God be the glory.
Amen.
Haleluya. Pale ambapo transformation haikutendeka ni upande wa the county of Nairobi. Sijasikia transformation, but people of God, we are not going to give up. We are going to stand up on our feet. Kama unaweza amuka na kifua, kama unaweza amuka na mikono, wewe amuka, but I want to see everybody arising. Everybody to arise. Alafu tugeuke tuangalie upande wa Nairobi na tuegemeze mikono yetu katika Nairobi. Hallelujah. And start declaring something towards Nairobi. I want to hear you pray.
Oh yes, Yesu kuja mbele yako.
Just declare something towards Nairobi. Declare. Declare. Pray. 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 Declare something. Pray. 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 I want to hear pray. Hallelujah. Keep on declaring. I want to hear everybody pray. Pray.
Hey, hey, hey. Kule, kule. Na kule. Na kule, kule.
Pray. Pray for Nairobi.
Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Ay, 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 ay.
Hey. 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 Amen. Hallelujah. Na tukaweze kugeuka tuangalie upande wa Makueni. Tuombee watu wa Makueni kidogo. Baba.
In the name of Jesus.
Hey, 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 hey.
Hey.
Amen. Hallelujah.
Hey.
Watu wa Makueni hawaombe yangu sana manake wameokoka. Amen. Hallelujah. Tuweze kukaa chini, keti chini kitako, ukitaka kaa kigongo, lakini watu tu wakae chini. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Shikaraosa.
Oh, randa mashanda baba bosanda ribasaya.
Do you feel his presence? Do you feel his presence?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Oh yes.
It is time to give.
Amen.
Hapana. Ai, hiyo si nduru ya kutolea Mungu sadaka. Sawa? I said it is time to give. Hallelujah.
Amen.
Now sasa mmepiga nduru kama watu wako na revelation ya kutoa. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ningependa our able ushers awaweze kuja wachukua sanduku ya sadaka wakaiweke hapa mbele, watu watoe sadaka. Amen. Alafu ningependa our able choir master, Minister Otieno. By the way, church, something happened on Wednesday. Did you hear what happened to Minister Otieno? Alipata mwanamke wa kumweka.
Amen.
Haleluya. Na mimi kwa hii kanisa nasemanga kuwekwa si vibaya.
Amen.
Joginda, kuwekwa si vibaya.
Preach.
Bora tu kama umewekwa, we kama unakula na unali.
Unalima.
Hapana, thank you Jesus.
Amen.
Minister Otieno, tufanyie venye unafanyi wako kwa nyumba. Hallelujah.
Amen.
Amen. Give us justice.
Amen. Amen.
In Jesus' name.
2 2 2 2 2
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
2 2 2 2. Song number 155. Eh? 2 2 2. Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Baba pokea.
sadaka.
Baba pokea.
Wewe. Wewe nini endelea hapa? Mosquitoes. Nini endelea hapa? Yaani mmeshindwa kubeba sanduku ya sadaka mlete hapa mbele. Mbona mnashindwa kubeba sanduku ya sadaka? Hizi kitu mnafaa muibebe muilete hapa mbele. Hata kama mnasikia ni mzito, you should strain. Struggle with it. Ibebe mulete hapa mbele utotoe sadaka. Mimi hamnisikii sauti inaenda kupotea, but I'm still straining and preaching the gospel.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nipigieni makofi ninapopanguza jasho. Hallelujah. Piga makofi nikipanguza jasho. Manake hii ni jasho ya baraka. Hii ni jasho ambayo unaweza fanya hivi ni kugonge nayo dada upate gari. Hallelujah.
Oh yes.
Hii ni jasho ya baraka.
Preach.
Last week tuliwaambia mkapata nguvu ya kuinua hii sanduku.
Yes.
Mbona sasa hivi mnalemewa?
Ai, Pastor, hii sanduku ni mzito sana na hadi tukiibeba tulete hapa ikuwa mzito hivyo.
Ati mkileta hapa ikuwa mzito? Kama mkileta sanduku hapa ikuwa mzito, hiyo ni kumaanisha ya kwamba Baba alituma malaika wake wakaingia ndani ya hiyo sanduku ndio waweze kuhesabu matoleo ambayo mtatoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ng'ang'ang'ang'ang'ang'ang'aneni. Sawa sawa? Na penye mnang'ang'ang'ang'ana ndio hata mtapata kang'ang'ang'ang kagari.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mung'ang'ane.
Amen.
Oh yes.
Wapigieni makofi.
Oh yes.
Haleluya.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Epokea
Baba pokea.
sadaka.
Baba pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Haleluya. Tunakutole.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Baba pokea.
sadaka.
Baba pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Baba pokea.
sadaka. E Baba, pokea.
Baba pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Baba pokea.
sadaka.
Baba pokea.
Tunakutolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Pokea
Baba pokea.
sadaka.
sadaka.
Baba pokea.
Tunakutolea sadaka.
Safi.
Tunakutolea sadaka safi.
Pokea
Baba pokea.
sadaka.
Baba pokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda umeshindwa nini nilikuwa nafanya na simu yangu hapo, but I was taking a selfie with Angel Gabriel. Hallelujah. Amen. Na sasa ningependa our minister, Minister Njoki wa Kiratu akuje hapa mbele aweze kuombea sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pigieni makofi wa Kirato. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
Tufunge macho tuombe.
Ngojeni. Mumesikia amesema nini? Tufunge macho tuombe. Hallelujah.
Amen.
Last Sunday nilisema mtu asijaribu kufungua macho wakati wa maombi. Tukifungua macho tukiomba, nini itatendeka?
Malaika atakuja tutoboe macho.
Mumesikia? Mumesikia? Thank you very much mtoto wa chairman. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo watu wafunge macho wakati wa maombi.
In the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Jehova nemi baraki msangwe. Ingosilili kainengu. Haki Mungu, tumetoa sadaka mbele zako. Tunataka watu waendelee kutoa. Tunakemea nguvu za giza katika wananchi wetu.
Amen.
Tunakemea mapepo katika ulindaji wa nchi.
Amen.
Tunakemea mapepo. Oh my Lord, thank you for the gift of life. Thank you for giving us this chance, God. Because there are some people who haven't seen this day, oh my Heavenly Father. You are so mighty. You are so great, oh my Heavenly Father. There is no one like you, oh my Father. Haki Mungu, hadi unanijua mimi, haki Mungu.
Unamjua baba.
Unajua niko na Bwana.
Akona Bwana.
Unajua mbadilisha haki ya Mungu.
Change him.
Badilisha ndoa yangu.
Change it.
Badilisha ndoa yangu haki ya Mungu.
Change it.
Bwana wangu abadilike haki ya nani?
Change him.
Naomba haki Mungu unionekanie mimi.
Look at her.
Tusamehe dhambi zetu zote haki ya Mungu. Na kwa hayo machache naomba nikiamini.
Amen.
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 Amen. Amen.
Mungu wangu, kwani mtoto wangu amefanya nini? Mbona hamki? Ama kuna mshirika ametoa sadaka ya kobole ikamgonga kichwa akafaint? Ama amecollapse? But anawezaje collapse hapa ndani? Last Sunday haku collapse.
Oh Lord, our offertory, receive, oh Lord, the little we offer.
Hey!
Receive, oh Lord, our offertory.
Receive, then
Receive, oh Lord, the little we offer.
receive our hallelujah.
Receive, oh Lord, our offertory. Receive, oh Lord.
Amen. He has received.
Amen.
He has received in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Na nikiangalia katika kronometa yangu, service imeisha. Hallelujah. Kwa hivyo ningependa kwa master wetu Minister Otieno tuongoze na wimbo wa kutoka. Matangazo yatumwa katika WhatsApp group. Tuongoze na wimbo wa kutoka.